Sharti tano za kukubalika kwa ndoa, ridha almar'a, lazima mwanamke akubali. Na Mtume katika hadithi akasema, la tunkahu albikru, la tunkahu althayibu hatta tustamara wala tunkahu albikru hatta tustadhana wa idhnuha assukutu wa fi riwayatin wa idhnuha assumutu. Mwanamke ambaye alishawahi kupitia katika ndoa hawezi kuolewa mpaka kwa amri yake mwenyewe, na mwanamke ambaye ni bikra hakuwahi kuolewa hawezi kuolewa mpaka kwa idhini yake, kwa kuwa Mtume anajua wana haya, lakini subhanallah, wako wachache ambao bado wapo katika haya hiyo. Mtume anasema na idhini ya bikra, ukimwambia kaja mtu, basi hata kama hakujibu kwa mdomo atajibu kwa baadhi za alama. Idhnuha as-sukutu, idhni yake ni pale anaponyamaza. Ina maana kwamba kama hakutaki anasema mimi simtaki huyo, lakini utaambiwa kaja Hassan, mashallah, mswaliji, na wewe anakujua, unasemaje? Akinamisha nani kichwa tujue ameshakubali, alhamdulillah. Na kama hakutaki lazima aseme simtaki. Idhnuha as-sukutu, idhni yake ni kile kitendo cha kunyamaza kwake. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kukubalika kwa ndoa ni radhi ya mwanamke au ridhaa yake mwenyewe.